Straightforward answers, and they want their country back. Kwa hivyo tunasema poleni sana kwa wote ambao wameathirika tangu Jumanne. Jana mimi naishi karibu na Rongai and I could hear milipuko ya risasi up to 8 o'clock. I was looking at the clock, 8 o'clock at night.
Okay, stop all these stories. Just a minute. Please, I'm begging. What are we supposed to do? Nimetafuta kila mahali, hawa waliniambia ningojee mpaka kesho. Si mgonjwa nimeleta. I want just to require. Where is my grandson? Githurai.
Thank you. Kutoka Githurai huyo mama. See how spontaneous. Anatafuta mjukuu wake kutoka Githurai. How many others are crying like that?
Sitanyamaza. Hii ni mambo na Ruto.
So the police,
Where's my grandson? Where's my grandson? Sio mwizi. Sio mwizi. Where's my grandson? Si mwizi. Ruto utoe hawa watoto.
very painful.
Ruto utoe hawa watoto. Mnaua watoto kwa sababu gani? I want wait. Pale naenda.
I don't even know how I can continue because she expresses the emotion in the hearts and the minds of Kenyans. It is possible for people who have negative energy to think we may have even asked that huyo mama Shosho kuja alie hapa. We didn't even know. In fact, I was frightened myself. I thought she was going to throw me out. But that is reflective of the anger, the anguish Kenyans are going through. But I want to say one thing. God is on the throne. God will save our land. He will not allow this country to go down by people who want to demonstrate opulence. Young people are saying, even if you are stealing our resources, please don't vomit on our shoes, as one time Edward Clay, the famous British High Commissioner to Kenya, said. Yaani munakula mpaka munatutapikia. Vijana wamesema la. And I think that for me, what has happened in Kenya is a real reawakening. The spirit of Kenyans who are saying there shall be democracy, there shall be open governance, because from today anybody going to throw out words, and those millions in church functions, millions, they will now be asking, where have you stolen from? So this is now a new country, thanks to Gen Z. Gen Z, even Gen Alpha. Nimeona mtoto anauliza maswali makali sana.
Unipatie huyo wako akue wewe.
So this reawakening cannot be in vain.
And I mean it.
Rex Masai was the first to go. Rex Masai. And then Evans, who I think is getting buried today. Those young men could not have died in vain. This must be a new country. And how to begin, where to end, is an issue. God save Kenya. If there's any question, thank you.
Nauliza aje hata nyinyi.
Simama vizuri. Simama vizuri tuambie story yako. Songa hapa.
Nauliza.
Songa nyuma kidogo shosho hapa.
I'm not giving out a story, I'm asking.
Yeah, ask cameras.
Na shida iko wapi?
Nikitoa dakika nimetoa. Okay, my name is Zahara.
Simama vizuri mama. Simama.
Just stand straight, yeah.
Oh.
Straight.
Hii nitakushikia. Ongea tu. Ongea, angalia huku.
Ongea.
Mimi nasema
Ma'am, tunakushikia.
Ruto. Kwani Ruto sio mtoto? Hustler Fund ndio tunalipa. Hustler Fund Ruto ndio tunalipa. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu hii yangu State House. And I mean it. Afadhali ungeliniua mimi. Sikuwa.
Grandson wako alikufa
I don't know where he is.
tangu lini mama?
Kutoka wakati huo Githurai. Rĩu mũranjĩra atĩa inyuĩ? Mũranjĩra atĩa? Mũtitige kũmbotia. Where is my grandson? Na Ruto ndio Ishmael,
Na ni wa miaka ngapi?
21 year old.
Ni student.
Yeah. Where is he? And Ruto ndio alifanya hiyo maneno yote. Ruto, utanipatia huyo mtoto ama unipatie wako? Si wako umeficha? Nimkose hiyo mochari mnaniambia. Nitaenda kuangaliwa. Wai Ruto, tutige wana. Tukirie thaa cigana? 15, 10 tena ya kutumalizia watoto. Ruto, uko na adabu. Shame on you 100 times.
Anaitwa nani huyo mtoto?
Ishmael
Ishmael nani?
Kamau, Ishmael. Ruto, nipatie mtoto yangu. Ruto, nimekuambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja State House mguu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipige risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakula. Watu wanahangaika. Let me talk the truth. Wake wanakula, wetu wanahangaika. You could not have imagine kutoa ati amri. Are you chosen or you chose you? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I need that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ukinipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. You have to pay.
And your name? Ma'am, jina yako? Jina yako?
Zahara Wanjiru.
Zahara nani? Asante.
Picha yake mama.
Sina, nimekuja tu kuangalia. Nikienda huko naambiwa nikuje huko Kenyatta, nimehangaika, simuoni. Ako wapi? Nimeambiwa niende mochari. Maiti yote nitagauliwa. Pana. Ruto, utatoa hao watoto. Utatoa huyo watoto. Nimeenda mochari, na nitaenda na mguu. Nitaenda na mguu, atatoa huyo mtoto. And I mean it. Si afadhali nife mimi, nimefikisha miaka ya kukufa, anakumalizia watoto wa kesho.